Soka, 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 soka.
Doris, usiku huu hapa nyumbani kwetu umefuata nini?
Chandimu, najua umeshtuka sana kuniona usiku huu hapa, hasa usiku mkubwa kama huu. Lakini nimeamua kutoka kwetu kuja hapa kwa sababu naitafuta amani ya moyo wangu, na amani ya moyo wangu inapatikana kwako.
Doris mama, na vipi kuhusu wazazi wako?
Kuhusu wazazi wangu, hilo naomba uondoe shaka kabisa, kwa sababu kama wao wameshindwa kuitafuta amani yangu, kuhusu wao, mali zao si chochote kwangu. Nahitaji nianze upya na wewe, nahitaji tuishi wote.
Lakini kwetu mimi ni maskini sana Doris. Familia yangu wewe mwenyewe unaijua. Utaweza kuishi pamoja na familia yangu kweli? Ukizingatia umetokea katika familia ya kitajiri. Chochote unachokihitaji unakipata kwa wakati. Tena isitoshe, wewe ni mgonjwa sana Doris.
Chandimu, kama wazazi wako wameweza kuishi nao wewe, mimi nitashindwaje? Na kuhusu hali yangu mimi nitakuwa sawa tu, na nipo sawa kabisa.
Sawa, tulale. Asubuhi nitakutambulisha kwa babangu na mamangu. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Najua maamuzi niliyochukua sio sahihi, lakini ni kwa sababu wazazi wangu mmeshindwa kuitimiza furaha yangu. Ndio maana nimeamua kuondoka mbali na nyumbani ili niende kujitafutia furaha yangu mimi mwenyewe. Nimebakisha muda mchache sana wa kuishi. Hivyo kwa huu muda uliobaki, acha nikapambanie furaha yangu. Nawapenda sana wazazi wangu. Msipate shida ya kunitafuta, nipo sehemu salama.
Chandimu unaniumiza.
Utanipa 2500 nipe? Nipe 2500.
Unaniumiza Chandimu bwana, simwambie mwanao ndani. Chandimu yupo, mwambie.
Ah?
Ah. Wewe Chandimu, huyo ni nani?
Mama huyo anaitwa Doris. Ni mchumba wangu.
Unasemaje wewe Chandimu?
Alikuja jana usiku lakini nikashindwa kuwaamsha. Nikaogopa kuwasumbua.
Jamani, hivi mtoto wa kike aje usiku kwa mtoto wa kiume? Si umalaya huo? We mtoto, una kwenu? Shika mama. Wewe hebu jiangalie afu niangalie mimi. Una hadhi ya mimi kuwa mamako? Mwangalie kile kisura chako kimekaa kama
Mama, punguza ukali wa maneno. Busara yenu iko wapi wazazi wangu?
Wewe busara gani ambayo unaitaka? Hicho ulichokifanya unakiona busara? Unakuja na mtoto wa mtu nyumbani kwetu bila kutushirikisha Chandimu. Alafu unajikuta una busara, una busara gani wewe?
Hebu achia mkono mtoto wangu kwanza. Muangalie.
Alafu nahisi kama unahusika na hili na unalijua hili.
Alafu wewe usiniletee za kuleta hapa sasa hivi. Wewe mwachie mwanangu mkono. Achia mkono mwanangu. Jamani, hivi, hebu angalieni. Hivi, nguo gani hiyo umevaa afu unakuja kwangu kang'ang'ana?
Hayo mavazi wenyewe wanajiita matoroboi.
Na wewe sio toroboi, tomboi.
Eh, tomboy. Ndio hawa na matomboy yenyewe.
Wewe toroboi sijui tomboi. Nenda ndani kavue nguo za mtoto wangu haraka kabla sijakasirika. Hivi wewe unanijua vizuri mimi wewe? Hujaambiwa eh? Umesikia? Unamwona huyu Chandimu? Mchumba wake ninayemjua ni mmoja tu, Asha Mafegi.
Brother, nimelikubali dili lako. Ila nina ombi moja tu. Tunaomba ulinzi wa kutosha.
Kuhusu ulinzi, hilo ondoa shaka. Kazi zetu tunavyozifanya tunahakikisha kuna ulinzi wa hali ya juu sana, tena sio wa kitoto. Hii nchi iko hapa na kuhakikishia usalama wa 100%. Ila kabla ya yote, kamata mzigo. Shika. Umeona hii? Mzigo wote uko humo. Utaenda kumpatia yule ambaye nilikwambia ufanye naye kazi. Unamkumbuka? Chandimu. Hakikisha wakati anaifuma ile ni kufuma au kushona mnavyoitengeneza?
Kufuma baba.
Kufuma. Wakati anafuma ile mipira, hayo madawa hayaweki kwa ndani sana, na aweke nje manailoni ya kutosha, kiasi kwamba mtu asiwe anatilia shaka ya aina yoyote. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sawa.
Kuwa makini, huu mzigo ni wa pesa nyingi sana.
Mimi naweza nikaondoka eh?
Naweza kwenda.
Kioma. Kioma. Naam. Hebu ona Doris alichokiandika.
Mama, Doris katoroka.
Unawezaje kuniuliza mimi Doris ametoroka? Wewe kazi yako ni nini Kioma? Kazi yako nini wewe? Sikiliza Kioma. Wewe utakuwa unajua kila kitu kuhusu Doris. Wewe utakuwa unajua wewe.
Mama, Doris hayumo ndani huko.
Angekuwa ndani mimi ningekuuliza. Ningekuuliza kama angekuwa ndani Doris. Unawezaje kumruhusu Doris atoke nje wakati baba alishakataza?
Lakini mama, mimi ndio nilikuwa hapo getini.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Doris ameruka? Eh? Doris ameruka? Sina kuuliza wewe Kioma. Hivi hali aliyokuwa nayo Doris anaweza kuruka ukuta? Kioma. Namtaka mwanangu. Hakikisha mwanangu anapatikana. Sasa mimi nina wasiwasi kwa atakwenda kwa huyo sijui Chandimu sijui cha nani huko. Huko Uswahilini kwake anakokupenda. Si unapajua kwa kina Chandimu wewe?
Mama, sipajui lakini siwezi kupotea.
Kaniletee mwanangu. Nafikiri utakuwa umenielewa. Hebu toka machoni kwangu hapa. Unanipa mimi barua ya nini? Mbavu kabisa.
Mzee wa system. Nimekuita hapa nikujulishe ya kwamba Kamugisha amekubali kupokea ule mzigo.
Jambo zuri sana.
Na ile kazi ataifanya yeye pamoja na Chandimu. Kinachotakiwa ni kuwa backup na kuwapa ulinzi wa kutosha, wasije wakafanya vitu ambavyo sisi hatuko tayari kuviona.
Usijali mkuu, na kuahidi kila kitu kitaenda sawa. Na uzoefu kwenye hii kazi, hivyo ondoa shaka kabisa.
Sawa, ongeza umakini. Watakapofanya wao vizuri, hata sisi tunaweza tukapata credit kwa bosi wetu. Take care.
Vipi? Kwema kutokako?
Nitokako sio salama. Nimetoa taarifa kituo cha polisi na taratibu za kituo cha polisi ni masaa 24. Kwa hiyo wameniambia kwamba baada ya kutoa taarifa nirudi nyumbani, baada ya masaa 24 nirudi tena kwao.
Masaa 24. Masaa 24 bila mwanangu. Mashine hapana. Na wewe umekubali masaa 24. Unajua mwanangu anakula nini? Unajua mwanangu analala wapi? Yaani wewe unaambiwa masaa 24 alafu wewe unakubali tu. Wewe unafikiri masaa 24 ni kidogo? Namtaka mwanangu Mashine. Namtaka mwanangu.
Sasa Madolesi, ukiwa una panic hivyo wakati mtoto pia ni wa kwetu, halafu na panic wakati huu sio wakati wa kupaniki, ni wakati wa kushauriana tunafanya nini.
Wewe ndio chanzo cha kila kitu Mashine.
Chanzo mimi tena?
Ndio wewe.
Madolesi, sikiliza. Tulikaa mimi na wewe tukakubaliana kabisa. Sasa hivi unaniruka unasema mimi ndio chanzo.
Mwanangu alikuwa hataki kuolewa na Chazi. Laiti nisinge kusikiliza wewe, leo hii mwanangu angekuwepo hapa nyumbani. Wewe ndio chanzo cha kila kitu. Sasa nasema hivi, kabla jua halijazama na kabla siku haijaisha, Doris amerudi hapa nyumbani.
Sio kwa mishuzi hiyo. Maana nipo hapo hapo mpaka majirani walikuwa wanaulizana kuna nini, mibomu kitu gani? Mtoto unajamba wewe. Yaani unajamba hata watu wazima sijai kusikia mishuzi kama hiyo. Halafu sikia nikwambie. Ukibanwa na mkojo, umebanwa na haja kubwa, naomba tafuta pa kwenda kutupa hivyo vitu vyako. Tafuta kwa kwenda kunya. Umesikia? Manake hapa kwangu mimi nimechoka, sitaki. Choo hiki kina masharti yake. Kwanza mita zake zilizochimbwa ni sawa sawa na familia yangu. Kumechimbwa mita humu ya baba Chandimu, yangu mie na familia yangu tu yote. Sio na wewe mgeni. Manake vyakula vyetu pia tunavyokula tunajua wenyewe. Usije ukaja kutambukiza maradhi bure humu ndani. Ukiumwa na mavi kwa jirani.
Mama, mbona ifi yangu pambe tu jamani? Muache bana.
Wifi yako pambe? Wifi yako gani?
Ndio.
Wifi yako ninayemjua ni huyu mmoja tu. Mkwe wangu ninayemjua mimi ni mmoja tu, Asha Mafegi bibi wewe kama ulikuwa hujui. Umenisikia? Asha Mafegi ndio mkwe wangu na tena nitaenda kumtafuta. Aje akufirigisi akupige mpaka ufe na ugonjwa wako uliokuwa nao. Si una maradhi gani unanywa upara kila siku? Wanawake wote wamevaa mawigi wana minywele yao na mipara kama hiyo, sijui umetokea wapi. Usimtolee mijicho kama lango, nakwambia hivi, nisikize nikwambie. Hapa ndani utafagia, utadeki, utachota maji, utapika. Kila kazi utafanya. Watoto wangu mimi hawajazoea hiyo mikiki mikiki. Siku zote hizo mimi ndo ninayofanyia. Lakini mizali wewe umekuja, naomba mimi nipumzike. Au sijali tumeshapata.
Lakini mama, angalia hata afya yangu.
Afya mochungwa au afya nyeusi? Afya hiyo afya gani? Hapa shoga yangu utafanya kazi mwanzo mwisho. Na chooni kwetu hatutaki. Kuna kichaka kwa saizi yako. Jembe au utaenda kwamba kwa jirani. Sijui umenielewa? Huyu hapa vurumai lako hatuliwezi shoga yangu. Utaondoka winja winja. Mwangalie.
Nafikiri umeelewa. Mwangalie kichogo chake. Kasi neema za zamani.
Na alivyokuwa mfupi nchi mbili. Hello.
Sasa ni Wakongo.
Lakini mama, huyu mtu tumfanyie vurumai ataondoka mwenyewe, lakini unakaa nini muda wote mamangu unajikausha koo kitu gani mama?
Jamani.
Lakini
Swahilini limetukuza tumekuwa, tukakesha uwanjani ndoto zetu kutimia. Toka natoka nyumbani mpaka dimbani kuingia, tumechangisha bagala baka buza kujifidia. Tarumbeta